Na tunaona sasa hivi wimbi kubwa la wachekeshaji, wale wachekeshaji wetu nyinyi wa enzi za zamani hatuwaoni sana kwenye mitandao ya kijamii na nini. Yaani tunaona sana wale chipukizi siku hizi.
Unajua hata shamba ukililima kila mwaka haliwezi kutoa product.
Mm. Mm.
Lazima lizalie mwaka fulani, matamauluku yaongezeke.
Mm. Nini tena jamani?
Matamauluku.
Okay. Mm.
Maozo muozo wa samadi, wadudu wadudu pale chini kidogo.
Mm.
Ukija kupanda mwaka mwingine miogo inakuwa kama mahindi yanakuwa.
Mhm.
Kwa hiyo ukiona tuna wakati mwingine una nini, kuna kuwa hata huko sokoni kwenyewe kwanza, wakati mwingine una ngoja nitulie kwa nifanye mambo mengine.
Mm. Mm.
Lakini mimi shughuli zangu zingine pia ni MC kwenye maharusi nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa naweza nikawa na oda nyingi za harusi.
Okay.
Nafanya. Kwa hiyo huko nako nakuwa naona sasa ngoja nitulie kwanza. Lakini sasa hivi nimerudi jumla kivyote vyote, kote upande zote.
Mm. Kote pande zote mbili, comedy, MC, kila kimoja.
Pande zote sio mbili tu.
Mm.
Mpaka nyimbo.
Mm. Okay.
Na
Na chakula gani ambacho unakipenda ni ukiachana na wali samaki?
mimi mara nyingi sana bwana, kwanza najiuliza nashangaga.
Mm. Mbona kama unapenda vyote au?
Kipindi nilikuwa mdogo
Mm.
nilikuwa nashangaa baba anatuachia ubwabwa tunakula.
Mm. Mm.
Yeye anakula ugali, anasema nisongeni ugali.
Mhm.
Mpaka nikasema baba vipi? Baba kachanganyikiwa nini?
Kama baba mtamu hivi akile hali.
Ubwabwa unavyopendwa na watu, ubwabwa mtamu, baba karogwa.
Mm. Mhm.
Kumbe inafikia hatua unajikuta mwenyewe unaingia tu kwenye ugali. Mimi napenda sana ugali. Lakini ugali na mboga zake fulani.
Mm. Mhm.
Sitaki sana ugali na mboga ya mchuzi. Mimi napenda kama ni samaki kukaanga, natiwa ndimu, pilipili.
Mm. Mhm.
Ndio napenda mimi vile. Au nyama ile
Mm.
iwe ya ng'ombe iwe ya mbuzi, iwe imewekwa imeshaoshwa imewekwa pale, imezungushwa imezungushwa imezungushwa, imewekwa ndimu, imezungushwa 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 imezungushwa.
Mm. Imekaushwa. Mm. Yaani isiwe tu michuzi, iwe nyama fulani hivi ambayo
Imezungushwa tu yenyewe pale tap. Basi ile mimi naipenda, inakuwa kama chukuchuku fulani.
Mm. Na kuna chakula chochote ambacho au ndo vyote tunakula?
Mimi sinaga mioko.
Mm.
Labda nani hizi sausage ndo sizipendi.
Kwa nini sasa? Au harufu?
Alafu utafikiri na nini? Utafikiri magadi.
Na usingeniambia kuhusu mambo ya samaki, ningekuandalia sausage leo. Ungeniambia tu zii bwana.
Ile siku moja
Mm.
tunapanda Scandinavia inapitia Nairobi kwenda Mwanza.
Mm.
Tukafika kwenye zile hoteli za Scandinavia zile, nikakuta zimepangwa nyingi, watu wanagombania gombania.
Mm. Mm.
Na mimi kujifanya nimo mule, nikazizoa zile.
Ukagombania. Mhm.
Nikakamata ya kwanza.
Mm.
Natafuna sia kaya. Kasema mbona kama ntelema.
Eh.
Nikagawa zote zile, sikula hata moja. Yaani ile yenyewe nikata tu mpaka leo sitaki sausage.
Ukula sausage yani hata ipikwe vipi, hata itolewe gamba nini,
Hata uniwekee picha.
hutaki kabisa hata kuiona.
Sitaki.
Pia nataka tujue, tokea tumsikie Bambo yuko anakaa kwake. Haujawahi kabisa kuaga na nyumba ya kupanga, I mean kupanga, yani sio tu kuwa na nyumba ya kupanga. Ni
Unajua mara nyingi sana tunajifunza vitu kupitia wazazi.
mm.
Baba alijenga nyumba, japo kwa Ilala ilikuwa nyumba ya National House.
Mm.
Na mazoea ya pale kuhama kuja Kigogo ilikuwa inanitia simanzi fulani.
Mm.
Baadaye wakaniambia kwamba baba amejenga kwa sababu kupanga ni swala lingine, swala hatari sana katika maisha.
Mm. Mm.
Kwanza unakuwa hata uhuru ule wa kufikiria unapungua.
Mm. Mm.
Sasa inapokuja kipindi tarehe za kodi zinakaribia,
Mhm.
mtoto analipa ada shuleni na wewe una ada ya kodi.
Mm. Mm.
Mimi niliogopa sana hiyo kitu. Kwa hiyo
Okay. Kwa hiyo yaani unataka kuniambia ulivyotoka kabisa nyumbani ukahamia kwako direct.
yani mimi niko nyumbani, nyumba yangu nishajenga pale.
Mm.
Nikawa nawachokoza chokoza mwishoni mwishoni wanifukuze.
Mm. Na ukafanikiwa kukufukuza kabisa?
Wakanifukuza pale.
Mm.
Ambe nenda kwako bwana, si nyumba imekamilika, unasubiria nini? Mgomvi tu.
Mhm.
Ndio nikaondoka pale.
Haya, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulipotoka nyumbani Na kukupambania kila kitu, kukufukuza kila kitu, ukahamia kwako direct.
Direct imehamia kwangu. Sijawahi kupanga mimi kwa kweli. Labda kama napanga ni frame za